Ya, sababu ni nyingi na wanaoshindwa wote, maana yake umetumia neno kushindwa, wanaoshindwa wote maana yake wanaorudi wengi wanakuwa wameshindwa, na kushindwa kwa maana ya viwango wanavyokwenda navyo na kinachokwenda kutokea kule ni tofauti. Viwango vinakuwa aidha vinateremka kwa sababu kuna wakati tu walikuangalia kiwango chako kiko juu, ukifika kule ukashindwa. Na unajua kwenye nchi ambazo wako very strict kwenye kanuni zao, labda wanataka wachezaji watatu tu, wale wachezaji watatu wanapaswa kuwa na kiwango kikubwa throughout mkataba wako huo unasaidia timu, unaonekana unasaidia timu, na hakuna mtu mwingine wanamuona anakuzidi ndani ya Afrika ambao wanataka kumchukua au nje ya Afrika, wakikulinganisha na wewe waone kwamba wewe bado uko juu, yani mchango wako wao wanaothamini. Lakini ukipeleka tabia za amateur kwenye timu kubwa kubwa kule watakutoa tu, watakutoa na utarudi, utabaki hapa na pesa watakulipa, kwa sababu ime vilabu vingi ambavyo vinaweza kuchukua wachezaji wakubwa kutoka nchi yetu au East Africa hapa havina shida ya pesa. Pesa wao sio sehemu ya tatizo lao. Tatizo ni kupata wachezaji ambao wanaweza wakawaweka kuwa bora Afrika. Kwa mfano unavyozungumzia Express, Express ni timu ya tatu kwa ubora Afrika. Sasa shida sio pesa kwao, wanatafuta huo ubora, wanatafuta kurudi kwenye Champions League kwa kishindo, wawe bora zaidi, wachukue Champions League, wachukue muda mrefu, wakicheza Confederation wanataka kikombe, wakicheza Super Cup wanataka kikombe, sio kama vilabu vyetu hapa. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa moja ya sababu kwamba fulani amerudi. Unajua kwenda kuishi nje pia ni experience, eh?
Yeah.
Achilia mbali hii, ukisafiri na timu mnaenda alafu mnarudi pamoja, kuna experience kubwa kwenda kukaa nje ya nchi peke yako, unaishi kule maisha ya kujitegemea na nini, unasikiliza kwa watu, ukianza kule kuna vitu vingi ambavyo unaenda kupitia wewe kama binadamu peke yako, mtaani, jinsi ya kuishi kwenye timu, mazoezini, kuna vitu vingi mno vya kujifunza.
Uko na watu wako ambao umezoeana nao.
Hii experience yake ni mpaka uwe walau umeishi tu nje ya nchi kidogo, utapata experience kwamba inakuwaje, au umesafiri peke yako, umeenda umerudi, umekaa hata mwezi au wiki, utajua kwamba okay, wanapozungumza hii wanamaanisha nini. Kwa ukiwa mwoga hivi, maanake kuna vitu vingi unaweza kuvi discuss. Kuna discussion ya lugha, discussion ya mazingira, vitu vingi, vitu ni vingi. So hizo details zinakuogopesha wakati mwingine, ukihisi kwamba bwana, familia nilotoka mimi na naboreshewa maslahi yangu, do I have to go, hiki mbona kikubwa sana. Lakini ukitake risk, ukiushinda moyo wako ukaenda nje, labda utapata zaidi kuliko ndani. Kwa hiyo ni maamuzi ya mtu wakati mwingine. Mimi simlaumu sana Mzize kwa sababu mwisho wa siku hana maamuzi ya moja kwa moja, kwa sababu maamuzi yanabaki kwenye klabu, kisha saini klabu ndio inaamua tunakuuza, tukuuzi, unaondoka uondoki, wewe unakuwa na sauti wakati tunaingia mkataba. Lakini tukishafika hapa labda terms kwenye ule mkataba ndo zinaweza zikakupa hiyo loophole. Sasa terms za kwenye mkataba hatuzijui, ilikuwaje kama inapofika hatua kama hii, kuna buyout clause ipo, je, imefikiwa au haijafikiwa? Na kama buyout clause ingekuwepo, maana yake isingezidi dola milioni 1. Kama kweli Esperance wameleta dola milioni 1, kusingekuwa na sababu ya Young Africa kugoma, kwa sababu ni within buyout clause wanaomsimamia.
Na watu walikuja na huo mzigo. Mbona wanakatuku?
Sasa ilikuwepo.
Ndio nasema hatujui buyout clause ya mkataba wa Mzize kama dola milioni 1 laki 5
Au kama haipo.
Au kama haipo, wameamua tu kusema kwamba bana, wewe timu tukitaka kukuuza tutakaa chini tujadili tuamue. Kwa hivi ni vitu muhimu kuwekwa kwenye mkataba wako unapoingia na hii ndo sababu ya kwa nini watu waliamua kutafuta watu wengine kuwasimamia, kuwasaidia kwenye mikataba. Unajua ni ngumu Juma, kwa mtu ambaye anafanya hiyo kazi, anaishi na viongozi hawa, na unajua vijana hawa wanatoka huko chini. Hata sisi imetukuta wakati tunacheza kwamba unajua unayezungumza naye ni kiongozi, kiongozi ambaye ndio atakusaidia kuendelea kuwepo kwenye timu ukipata matatizo, ukifanya nini wakati ule. Kwa hiyo unapozungumza naye unazungumza naye kama mzazi, unakuwa na hofu, unakuwa na wasiwasi. Ukimpata mtu tu anaitwa Juma hayo anaenda kukusimamia, anaenda na yeye kama mzazi. Kwa hiyo mnazungumza, discussion inakuwa tofauti anapokuwepo mchezaji. Kwa wakati mwingine huyu anaweza kuwa mtu muhimu kukuwekea vipengele vitakavyokufavor kuliko ukiwa mwenyewe una hesitate, unatia woga. Lakini kama umeamua kwenda mwenyewe and you are strong, you can do it. Kama umeamua kwenda mwenyewe alafu hauko strong, mambo mengine yanaweza kukutokea.
Sasa ngoja tuje kidogo, mnisaidie Hans, mlikuwa mnafuatilia huu usajili. Kilichokwamisha huyu mchezaji kwenda nje, pengine tuzungumzie ukweli. Fedha ambayo ilikuwa inakuja haikuandikwa, haikufikiwa, ambayo iliwafanya Yanga washawishike, ama kukuwepo na buyout clause ndani ya mkataba ambao Yanga waliingia na Mzize, na kama haikuwepo basi huu mkataba ulikuwa na mapungufu.
No.
Buyout clause inawekwa kwa makubaliano ya pande zote mbili, mchezaji na klabu, wakati wanasaini mkataba. Na tunajua msimu uliopita Mzize alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Yanga wakamwahi, wakaenda kumuongezea miwili. Na nadhani kitu ambacho Ali amekuja kuzungumza ndo sahihi. Jana nimeona watu wanasema kwamba mkataba wa Mzize ulikuwa unaenda mpaka 2026. Ameongeza mwingine. Sio kweli. Uhalisia ni kwamba Mzize aliongeza miaka miwili plus ule mmoja aliyokuwa nao akawa na mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo msimu uliopita alitumikia mwaka mmoja, sasa hivi amebakiza miaka miwili. Walichofanya Yanga ni kukaa chini na mchezaji kumshawishi kwamba tunakwenda kuboresha maslahi yako, hatutokuongezea mkataba, yani ina maana hatutoongeza muda kutoka miaka miwili labda kwenda minne au mitatu. Hapana, utabaki na miaka yako miwili, lakini mshahara ambao tulikuwa tunakulipa tunaenda labda kuudouble mara 10. So inatajwa Mzize anaenda kuingiza milioni 40 kwa mwezi. Binafsi nikiwa hapa kama Mtanzania nafurahi kuona vijana wa nyumbani wanaingiza pesa nyingi. Juzi tumesikia Fei amerenew mkataba, inasemekana anavuta milioni 50 kwa mwezi baada ya kodi na tozo kila kitu. You see, leo unasikia Mzize amekwenda milioni 40. Hivi vitu tulikuwa tunasikia kwa wachezaji wa kigeni akina Miquissone.
Ila nje angepata zaidi ya hiyo, eh?
Inawezekana angeweza kupata, lakini tujiulize hapa, kwa nini mchezaji amekubali kubaki Yanga kama anajua kwamba nje alikuwa anaenda kupata pesa nyingi zaidi? Kwa nini amekubali kubaki Yanga? Inawezekana ameangalia kwamba Yanga ni sehemu ambayo niko comfortable, nacheza, fitness yangu inaimarika kila siku, ni timu ambayo inanipa ubingwa kila msimu kwenye michuano ya kimataifa, wana compete, wana progress, wanasajili vizuri. Kwa hiyo inawezekana baada ya miaka miwili mitatu nikapata ubingwa wa Afrika. Inawezekana amekaa chini na uongozi wa Yanga wamemshawishi, ameona inawezekana na amekubali kubaki. Kwa hiyo mimi nadhani mjadala mkubwa tulitakiwa kuangalia zaidi jinsi ambavyo maslahi ya vijana wa Kitanzania yanaboreshwa. Unajua hichi kitu tunakiruka, lakini ni kitu kikubwa sana. Zamani ulikuwa unasikia Fei analipwa sijui milioni 3, sijui milioni 4. Na huyo ndo alikuwa mchezaji analipwa pesa nyingi mzao. Lakini nowadays unasikia milioni 50, milioni 40. Guys, hichi kitu sio kidogo.
Lakini maboresho yanakuja tu wakati pressure inakuwa kubwa.
Lazima tuangalie kwamba
Maboresho hayajawahi kuja tu kwamba sasa watu wapo kwenye comfort zone, kwamba wewe uliperform, umetufungia magoli mengi, tumeona mchango wako, njoo tutakupa milioni 40. Lakini ofa zikianza kuja, pressure imekuwa kubwa, watu wanaongeza mizigo sasa.
Mimi nitakwambia, wewe unafikiri zamani pressure haikuwepo? Ibrahim Ajibu amehitajika na TP Mazembe, hakwenda, lakini alipelekwa hata milioni 10 au 15. Je, alifika milioni 20? Nowadays unasikia Mzize anahitajika, watu wanaenda milioni 40. Feitoto anahitajika na ile timu ya South Africa Kaizer Chiefs, watu wanaenda milioni 50. Means vilabu vimeanza kuona thamani ya wachezaji wazawa, kitu ambacho mwanzoni hakikuwepo. Kwa leo kijana wa mtaani anajua na skip shule na kwenda kucheza mpira, najua baada ya miaka 4 5 nitalipwa milioni 20, maisha yangu yataenda, kitu ambacho before hakikuwepo. Mimi nachokiona ni kwamba Yanga wamepata ofa ya dola milioni 1. Kiuhalisia ukiangalia ni pesa nyingi sana, lakini wameangalia sokoni washambuliaji sasa hivi wanapatikana kwa gharama gani? Tutapata dola milioni 1, are we sure enough tutapata proper replacement ya Mzize? So Mzize mimi nachoamini ni complete number 9 ambaye namba 9 wako ameumia Dube, Mzize ata step up pale, atakupa magoli. Pacome ameumia wide kulia, atakwenda atacheza. Kushoto sijui kuwa ameumia, atakwenda atacheza. Nafasi zote zile tatu mbele anacheza. And then turudi kwenye upatikanaji wake. Ni aina ya mchezaji ambaye anapatikana muda wote, yuko uwanjani, anacheza. Turudi kwenye energy, aina ya uchezaji wa Mzize, anakupa timu ikiwa na mpira na ikipoteza mpira. Ni pressing machine. Sasa Yanga wameangalia, okay, dola milioni 1 tunachukua, tunapata replacement. Msimu ujao tunataka kushindana kimataifa. Tumemleta Balla Conte, ametoka Warabuni. Tumemleta Ecua, ametoka Magharibi, amekuja hapa. Tumemleta Andy Boyeli ambaye ametoka ligi kubwa ya South Africa, amekuja hapa. Tunataka kushindana. Tutashindana bila ya kuwa na Mzize? Haiwezekani.
Huyu kijana ngoja tumpe milioni 40 tushindane. Inawezekana kwenye makubaliano amemwambia baki msimu huu mmoja, msimu ujao tutakuuza. Msimu huu tunataka kushindana, pengine tutakuwa tumepata replacement tutakuuza. Hatujui kwenye makubaliano ni nini. So mimi kwenye hii scenario nachokiona ni kwamba vilabu vyetu vinataka kushindana na vimeamua kuboresha maslahi ya wazawa.
Magunga, kabla ya Jimmy kurudi kwako.
Kuna samani lakini kuna sehemu nilikuwa nataka nimrekebishe Ali.
Ndio. Useme jambo eh? Okay.
Amezungumzia kanuni namba 58 ya FIFA.
Ndio.
Amesema ukipitia vizuri ile kanuni utagundua ni kwa nini walisaini mkataba na mchezaji, I mean waliingia makubaliano na mchezaji bila kuwa na mwakilishi wake, ama nakosea?
Mwakilishi kwa alivyozungumza inaonekana alikuwepo kwa alivyoongea, lakini sio huyo.
Wewe msikilize anachokisema kwanza.
Ama nilimsikia tofauti. Kwa sababu ulimuuliza hilo swali.
Ndio.
Akasema ukisoma kanuni namba 58
Akasema wakati ule alikuwepo, lakini wakati huu kanuni imemkataa.
Lakini wakati huu pia alikuwepo mtu.
Mwache aseme anachokisema.
ukisoma vizuri ile kanuni inazungumzia masuala ya uhamisho wa wachezaji na mikakati ya kimikataba. Ni kanuni, ni sheria namba 58 kama sikosei. Lakini unajua FIFA waligundua kwamba kuna uhaba wa mawakala duniani, na hata kama kuna mawakala, si kila wakala na mtandao mpana wa kupata wachezaji.
Ndio.
Kwa walichokiamua mwaka 2015 ni kuleta mawakala ama kuruhusu kuwa na mawakala wasiokuwa moja kwa moja. Na hawa mawakala, utofauti wao wa mawakala wa moja kwa moja na mawakala ambao sio wa moja kwa moja ni kwamba hawa watu mawakala wa moja kwa moja wanapewa leseni kwa kufanya mitihani kutoka FIFA. Lakini mawakala ambao sio wa moja kwa moja wanatakiwa kupata vibali kutoka kwenye shirikisho la nchi husika, lakini watafanya kazi kwa kuzingatia kanuni za FIFA. Na lengo la kuwaleta hawa watu ni kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa na mtandao mpana wa kujua wachezaji ama kujua makocha na watu tofauti tofauti, lakini ili afanye kazi mwanzoni ilikuwa na hiyo ugumu kwa sababu ilikuwa hawaruhusiwi kabisa na FIFA.
Connection yake ni kubwa.
Kwa hiyo FIFA baada ya kugundua hivyo wakaruhusu hawa watu kuja, na ndio maana unaweza ukawa ni wakala ambaye sio moja kwa moja, una mchezaji ukataka kufanya biashara na timu kutoka labda nchi nyingine ama bara nyingine, kwa sababu vibali vina mipaka, ndio utahitaji wakala wa moja kwa moja ili akusaidie. Sasa wewe na yule wakala wa moja kwa moja mnashirikiana kwa ajili ya kukamilisha hiyo deal. Kwa hiyo hawa watu wanaruhusiwa kisheria na wanatakiwa kutambulika kwa kanuni za shiriki, I mean kwa kutumia za TFF, yeah.
Na kanuni za TFF zinatambua inapaswa kuwa umejitambulisha, yani mchezaji amekutambulisha kwamba huyu ndo atakaye kuwa ananisimamia kama meneja au else.
Na hawa watu hawaishi tu kwenye, watu wanafikiri wanaishia tu kwenye masuala ya kimikataba. Unajua hawa mawakala wasiokuwa moja kwa moja wanaweza kuwa ni wanasheria, washauri wa kifedha, kwa wanaweza wakadili na masuala ya kisheria, masuala ya fedha, masuala ya kijamii na masuala ya kiuchumi kwa mchezaji.
Kwa kifupi, huyu aliyekuwa na manage mchezaji
Anatambulika kama taarifa zake ziko TFF, huyu anatambulika kisheria. Anatambulika, ila cha msingi ni kwamba anatakiwa kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia kanuni za FIFA basi. Na ndio maana FIFA walikuja kufanya maboresho before 2015, hao watu walikuwa hawana haja hata kutoa hizo taarifa kwenye mashirikisho. Lakini baadaye FIFA akawa anapokea kesi nyingi sana za watu wanafanyiwa dhuluma. Kwa 2019 akaja akafanya marekebisho kwamba ili utambulike ni lazima ujisajili ndani ya nchi husika, lakini pia wakaweka udhibiti wa kifedha kwamba wakala kwenye makubaliano yenu, wakala asiyekuwa moja kwa moja, wewe na mteja wako mnatakiwa mfanye kazi kisheria kwa maandishi, lakini kwenye malipo wakaweka percent pale kwamba wakala unaweza kuchukua kuanzia labda 3% mpaka 10%. Lengo ni kuto kuwafanya mawakala kuwanyonya wachezaji kwenye masuala ya kifedha.
Lakini inawezekana kanuni maboresho yamefanyika sasa.
Ndio 2019 yani afanyike maboresho ya kanuni FIFA, tunafanya kazi ya uchambuzi na tusijue
Kwa hiyo huyu mama ambaye amekuwepo muda mrefu anatambulika kwa mtazamo wako, kwa hicho unachokisema, si ndio hivyo? Na japo kwamba
kama taarifa zake zipo TFF, basi anatambulika kwa sababu wakala moja, na ndio maana nakwambia wakala moja kwa moja yeye anatambulika na FIFA kwa sababu kuna mitihani ya mawakala.
zipo. Sababu kama zisingekuwepo asingekuwa anasimamia huko nyuma.
Si ndio tunaonaga TFF wanaposti labda amefaulu watu wawili, sijui mtu mmoja alifanya mitihani watu wangapi. Hiyo mitihani ipo, lakini wakala sio kuwa moja kwa moja Yeye anatakiwa kutambulika na shirikisho la nchi husika, lakini kufanya kazi kwa kuzingatia misingi na miongozo pamoja na kanuni za FIFA.
Juma, kuna wakati watu kama wakutaki, unajua wanaweza kukukataa tu. Kwani issue ya Mohamed Hussein na Simba ilikuwaje? Sio Simba walikataa tu, hawataki kufanya kazi na Na Carlos.
Carlos.
Sasa alikuja mpaka hapa mko mnazungumza naye. Sio?
Hata wewe si watu walikukataa pia kipindi fulani huko nyuma.
Kwa hiyo kuhusu mtu kwamba kwa nini amezungumza na mchezaji fulani hayupo nini, ni swala la watu wanaweza kuamua kukataa tu. Na wachezaji wetu sisi wakapewa shinikizo, akaamua bana, okay, anasikiliza hivyo, akasikiliza yakaisha.
Na hiyo inaweza kuwa ni sababu ya pia dili kutofanyika.
Na unajua katika haya mambo tajiri ni mchezaji. Ndio. Kwa sababu kama mchezaji ndiye wewe unapata pasenti kutoka kwa mchezaji, tajiri ni nani?
Mchezaji.
Si ndio? Akiamua yeye mwenyewe tajiri aende akasikilize hiyo hoja afu akamaliza mwenyewe. Kwa hiyo inategemea. Ndio maana hali hapo amezungumza very strategic kwamba ni upande wa mchezaji, sio upande wa Young Africa. Kile alichozungumza alisema ni upande wa mchezaji, upande wa Yanga wao hawana shida yoyote, kwa sababu hilo ni jambo linalofanywa kati ya mchezaji na anayemsimamia, sio Young Africa. Yani Yanga does safe on that.
Lakini club inaweza ikamkataa mtu ambaye anakusimamia na wanakuambia sisi hatutaki kufanya kazi.
Haiji public.
Sawa, lakini si ndo tunajadili sasa.
Si ndo nasema, Unauliza kitu ambacho kimetokea, unauliza nini sasa?
Inakuwa na influence kwenye mkataba hiyo.
Mfano Juma, labda klabu inamkataa mwakilishi wa mchezaji. Vipi kama huyo mchezaji ana makubaliano ya kisheria na huyo mwakilishi?
Ndio hapo pagumu, na ndipo ambapo kwanza mchezaji needs to be strong. Wewe unaamini imezungumza swala la Faisal hapo, si ndio?